Niwashukuru pia wote katika jitihada hizi zinazofanyika leo. Lakini niseme kwamba kazi hii haikuwa rahisi, ilikuwa na changamoto zake. Lakini changamoto ya kwanza, mimi binafsi kama kiongozi mkuu wa nchi kuacha ofisi kwa siku 8 kwenda kufanya kuekti huko kama mcheza sinema ilikuwa changamoto ya aina yake. Lakini na field yenyewe pia ni mpya kwangu. Walikuwa narudishwa rudishwa mara 4, mara 6, mara 8, na ni action moja narudia narudia. Na waongozaji walisahau kama wako na Mheshimiwa Rais. Walijua wako na actress wa kawaida, kwa walikuwa wanamfanya wanavyotaka. Changamoto kubwa maafisa wangu wa usalama hao. Kuna action na wanagoma tu wasema mama hii hufanyi, hii hapana, hapa hii hufanyi. Kwa hiyo unang'ang'ana na kwenda kufanya, sema hii hufanyi. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kidogo. Lakini jengine ni lile la fedha ambalo tulikuwa hatudhani kama tungepata pesa ya kutosha ya kumaliza kazi yote hii. Lakini kwa uwezo wa Mungu na jitihada za Watanzania tumeweza kufanya. Kwa hiyo nawashukuru sana wale wote waliochangia, waliokuwa na moyo wa kizalendo na mshikamano, wakatuchangia na tukaweza kufanya. Jambo jingine ni kwamba wote tuliokuweko hapo tulikuwa wapya kwenye field hii, kwa hiyo ilikuwa vuta ni kuvute kubwa kidogo, lakini tumefanikisha. Hivi leo tunahitimisha kuionyesha rasmi kitaifa filamu ya Royal Tour baada ya kuanza kule New York tarehe 18 April na Los Angeles tarehe 21 na Arusha tarehe 28, Zanzibar ilikuwa jana na leo tunahitimisha hapa Dar es Salaam ile rasmi rasmi. Lakini kuanzia leo kama alivyosema Katibu Mkuu, itakuwa ruhusa kwa televisheni zote na watu wote kuionyesha na iweze kuonekana na Watanzania wote. Ndugu zangu, nashukuru tumeweza kuwaletea kitu kitakachobaki kuwa urithi kwa vizazi vya sasa lakini na vizazi vijavyo. Urithi huu sio tu wa kuangalia filamu na kufaidika na yatokanayo moja kwa moja, bali pia naamini imefungua njia na kutoa msukumo mpya kwa Watanzania kuendeleza mambo kama haya, kuitangaza nchi yetu kwa faida za kiuchumi na kijamii. Filamu hii tumeifanya inakwenda kutusaidia sana kwenye sekta ya utalii, na tumeonelea tuitangaze na kuipa nguvu sekta ya utalii kutokana na mwenendo wake ambayo inakwenda na kushuka. Sekta ya utalii iko laini sana, kijambo kidogo inatetereka. Kwa hiyo tumeona basi tuipe nguvu kuitangaza, na kwa sababu sekta ya utalii ndani ya Tanzania imeajiri asilimia 4.5 ya Watanzania. Lakini pia utalii ulishuka wakati tulipokuwa na pigo lile la COVID, ulishuka kwa asilimia 27. Na watu 412,000 walipoteza ajira zao. Sasa ili turudi tulikokuwa na zaidi, lazima kuwe na matangazo ya nguvu kuitangaza Tanzania. Kwa hiyo tukaona tuitangaze Tanzania. Lakini chengine kilichotusukuma kuitangaza kwa nguvu Tanzania, kwamba wote tunajua hasa kwenye maeneo ya utalii kama Arusha na Zanzibar, inapokuwa tu low season unaiona kabisa miji imejiinamia. Na ukiuliza vipi, mbona watu, naambiwa ni low season, utalii hakuna, kwa hiyo kazi zimepungua. Na Arusha ni hivyo hivyo. Tulivyokuwa na COVID, watu wa Arusha walionja joto ya jiwe kwamba utalii hakuna, maisha yalikuwa sio maisha haswa. Kwa hiyo mbali na mapato kitaifa, lakini sekta hii inakwenda kwenye pato la mtu mmoja mmoja moja kwa moja, na inakwenda moja kwa moja na isiyo moja kwa moja, kwa sababu sekta yenyewe inaingiza watu wengi katika kuifanyia kazi. Sekta hii kabla ya Uviko 19 mwaka 2019 tulikuwa na watalii 1,527,230 ambao walileta nchini kama dola bilioni 2.6 au Tanzania shilling trilioni 5.6. Mwaka 2020 Walishuka watalii na mapato pia. Tulipata watalii 31,000, karibu 60,000, 31,221 ndio walitoka Marekani peke yao, katika watalii kama laki mbili na wanaotoka Marekani tulishuka mpaka 31, na ndio maana tukasema tuanzie kule ambako kunaleta watalii wengi, tuanzie kule. Lakini mapato nayo yalishuka mpaka dola 714,990 au trilioni za Kitanzania 1.6. Lakini vile vile walioathirika zaidi baada ya kushuka kwa utalii hii ni pamoja na wapokeaji na wasafirishaji watalii, waongozaji watalii, mahoteli na wauza bidhaa mbalimbali, hasa bidhaa za sanaa, nao waliathirika sana na maisha yakawa magumu. Kwa hiyo takwimu hizi zinaonyesha umuhimu wa sekta hii, na athari hizo ndizo zimetufanya tuingie kazini kwa kuitangaza nchi yetu kiutalii, kiuwekezaji, lakini hata kibiashara, na Mungu ametuwezesha kazi hiyo tumeifanya vizuri sana.